Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Weza TV mahali popote ulipo, mchana wa leo tuko katika eneo la Daraja Mbili, mahali ambapo ni mkabala tu na soko la Daraja Mbili lililoko katika kaunti ya Kisii. Haya yaliyoko nyuma yangu ni mabaki ya nyumba takriban zaidi ya 50 zilizoteketea hapo jana, wakati wapangaji zaidi ya 55 waliweza kuathirika na vitu vyao kuchomeka ndani ya manyumba haya. Naam, tutaweza kuchukua maoni mbalimbali kutokana na wakazi walioathirika kutokana na mkasa uliofanyika hapo jana kwa nyumba hizi za upangaji kuteketea, tukianza na mmoja ambaye ni mmiliki wa nyumba hizi aweze kutueleza ni chanzo kipi kilichosababisha moto huu kuweza kuteketeza nyumba hizi na ni hatua gani wamechukua kufikia sasa ili wapangaji ambao wamekesha nje usiku kucha kwa baridi kali waweze kunufaika kwa njia moja ama nyingine.
Kwa majina naitwa Peter Ouru Nyakundi, mimi ndio mwenye hapa kama landlord. Ukweli nyumba zimechomeka jana, nyumba 100 zote zikaisha kabisa. Kwa kusema ukweli, sasa hii moto imetokea mwendo wa saa 7. Kuna mama hapo aliweka mchele kwa gasi, akatoka akaenda kidogo kuchota maji, kurudi akapata ile mchele imeungua, sufuria imeungua, imesika ile gasi. Sasa ile gasi ndio iliripuka ikasika vitu yake, ile mapambo wanapanga kwa nyumba, mattress na vitambaa kwa ukuta, yote ikasika moto, moto ikaanza. Kwa jirani yake kuna mwenye amekondishi hapo, jirani yake anauza oil. East West Oil ni makanika anauza oil na vibuyu. Sasa hiyo tena ikachangia zaidi, moto ikaanza kukimbia kwa haraka, ikaingia kwa manyumba. Sasa kuingia kwa manyumba, kuna wenye ilikuwa Jumapili walikuwa kanisani, kuna mattress siko ndani, magasi wako siko ndani, na sira zote ikachangia hiyo moto kuenea kwa haraka. Hata ingawa watu wa kaunti walikuja mapema, walikuja mapema kabisa, moto ilikuwa mingi, walijaribu kweli kweli, lakini moto ikasidi, ilikuwa mingi. Kuna wenye mbele hapo kuna tingatinga, tingatinga unaona iko na mafuta hapo. Kuna wenye wanauza spares hapo kwa maduka hapo mbele yangu kwa barabara hapo. Sasa hiyo moto ikachangia kwa haraka, hiyo tingatinga ikaungua, mahindi ilikuwa ndani, nimetoa kwa samba ilikuwa hapo kwa tingatinga ikachangia moto. Nasema vitu yote ikaungua kabisa.
Wewe ndio mmiliki wa hizi nyumba, ni hatua gani ambayo unapanga kuwasaidia wale ambao wamekuwa wakipanga nyumba hizi na nyumba sasa zimeteketea, unawapangia namna gani?
Unaona hapa kwangu tuseme hao watu 100 wanaishi hapo, kuna watoto wachanga wako wengi sana wanaishi kwangu. Akina mama hao wanauza kwa soko wako na watoto. Hao watoto sasa hawana hata uniform ya kwenda shule, vitu yote iliungua, vile ilikuwa Jumapili walikuwa kanisani, kila kitu iliungua kwa nyumba. Sasa ijapokuwa sasa usiku walikuja wakapelekwa na watu wa makanisa, wakaenda wakalala kwa makanisa pale, kwa vile hawakukuwa na marasi. Sasa ndio nimeona hiyo ndio iko shida. Sasa kwanza mimi nashukuru hii moto ilikuja mchana, kama ingekuwa usiku tungekuwa na maafa. Hiyo ndio nashukuru Mungu. Sasa mimi ningesema gavana wetu wa Kisii tunakupenda, Gavana Arati, wewe ni mtu yetu tulikuchagua. Sasa tumepatwa na hii mchanga. Hii changa ingewezekana utusaidie. Tuona hawa watoto, hata kama mimi hapa naona huruma kwa watoto wadogo, hakuna chakula, hawa watoto wamekesa usiku, kama sio hii kanisa walienda wakalala kwa makanisa pale, ukuje tuone. Ndio tuone kama ikiwezekana utusaidie kidogo.
Kwa majina naitwa Naomi Mora. Mimi ni mpangaji kwa hizi nyumba hapa kwa huyu mzee. Jana nilikuwa tu kwa nyumba juu nakuanga nauza sokoni huko Daraja. Kutoka Saturday, Thursday nilipata changamoto kwa store, nilinyang'anywa mzigo yote. Nikarudi nikakaa kwa nyumba. Sasa kwa nyumba ile kidogo nilitoa kwa store nikaleta kwa nyumba nisaidie nao watoto. Wakati hii moto ilitokea jana, nikitoa ingine inachomeka. Sasa sina hata bagi ya watoto, sina vitabu, sina hata nguo, yani sina mbele wala nyuma. Kwa soko siendi, niko tu kwa nyumba, sina hata mzigo yote nitaisansia maisha nisaidie watoto wangu wadogo. Mheshimiwa Arati, tulikuchagua hapa Kisii, aki tuone huruma, utusaidie kama sisi wamama, usaidie watoto. Sasa hawana hata birth certificate, hakuna kenye wako nayo, hawana uniform, hata waenda tu shule. Utusaidie hata na marasi ya kutumia, hata nguo hatuna, tuko na hizi za mwili tu, hata mattress ya kulalia, mabrangeti hatuna. Mheshimiwa, tusaidie tafadhali, tunaomba msaada kutoka kwako.
Na vile vile tutaweza kupata mtoto ambaye ni mwanafunzi wa shule aweze kutupa maoni yake, ni vipi ameathirika, kwa sababu tunaelewa kwamba mapema wiki hii shule zimeanza kufunguliwa, na amejipanga vipi, ni vipi alivyoathirika.
Mimi kwa majina naitwa Granton Busile, nasoma shule ya Kisii Primary. Mi nilikuwa nimeenda kanisa, kurudi nikapata vitu zetu zimeungua, hata bagi yangu imeungua, birth certificate yangu imeungua, na mimi ni candidate. Nafaa kuchukua birth certificate ndio nifanye mtihani ya KPSEA.
Sasa sijui nitachukua nini. Gavana, nakuomba tu uweze kunisaidia sababu hata wenzangu hapa hata hao wanalia sababu mabagi zao zimeungua, uniform ndio hizo zimeungua zote. Sasa hatujui, hatuna nyuma wala mbele. Tulijaribu tukaenda kwa makanisa tukalala ndani mpaka saa hii tuko njaa, baada hata tujakunywa hata breakfast, lunch ndio imefika tujakunywa, siku ndio hiyo sasa tujui tutakesha hapa, mvua itatunyesha hapa, na hiyo ndio maisha.
Kwa majina naitwa Wycliffe Mayeka. Mimi ni engineer hapa kwa kutengeneza magari. Lakini kitu moja nashukuru sana kwa Simba Arati kwa ile kazi ulikuwa ulifanya mzuri jana, ilifanyika kazi yako hapa. Hakika venye tulikuwa tumejua kwa ayenetaya ekene uliwaka jana. Lakini hata kama uliwaka jana ni tulisaidika. Sasa kitu moja naomba kuuliza governor wetu. Hapa hivi hao watoto jana tuliwapea vyakula tulikuwa navyo jana vikaisha. Sasa kufikia leo hao watoto vile wako hivi leo watalala njaa. Hatujui watalala wapi, hatujui watakula wapi sababu vyakula viliisha. Haya, na no maitenga e abande mara gobegosi. Sasa leo hatuna mahali pa kuwaweka. Haya, sasa kitu kingine naomba kuuliza governor, kuna watu wanaishi hapa ndani kwa hizi manyumba venye mnaona, kuna wa Burundi, kuna wa Kongo, kuna wa Rwanda. Mapasipoti zao zote ziliungua hapa kwa hivi viumba. Sasa wanahofia life yao sababu wanasema hata kutembea wanaweza wakashikwa njiani. Naomba tafadhali governor ushughulike ukuja hapa kwa ground ili uweze kuona venye hao watu wako wote wanaweza wakahudumiwa. Haya, naweza uliza kama Duke MCA wetu Duke hajafika kwa ground. Duke, si ukuje kwanza hapa ili onyeshe governor njia ya kufika huku. Hata barabara yenyewe tunafaa tuwe na daraja ya kutengenezewa hapa ili tu.
Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Jared Ishmael. Niliwania kiti cha uwakilishi ward hapa Kitutu Central Ward. Tuko na huzuni sana kwa sababu hizi nyumba zimechomeka sana. Kuna watoto hapa wenye hata hawajaenda shule, na unajua Monday ilikuwa leo, kesho wanafaa kuwa shule. Namuomba Mheshimiwa Governor Paul Simba Arati, na inaipongeza timu ya fire kwa sababu iliamua kuja mapema ikajaribu kutuliza moto. Hizi nyumba za huyu mzee tunazijua ziko 100 na amejaribu kuweka watu na hata anasaidia. So wale wabunge wote wanasikia kwamba moto uliwaka hapa. Hata I'm wondering that hata mbunge mmoja hajafika hapa. Mimi namuomba Mheshimiwa Zaheer Jhanda, leta hata mchere hapa. Zile mchere wanasema ziko Nyaribari, leta hapa watoto wapate. Hizo maharagwe ziko Nyaribari, leta hapa, kuna watu wanataka wanalala njaa. Wachana hao wengine wanasumbua. So nakwambia Mheshimiwa Zaheer Jhanda, please, please wasaidie hao wananchi ambao wameumia. Alafu Mheshimiwa Donya, mahali popote hupo, kwa sababu sasa tuko na mahali tunatoa kidogo kidogo kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi toeni pale, leta, mwambie kwamba watu wake wanaumia, hawa watoto ni ma president wa kesho, hawa watoto ni ma MCAs wa kesho. So naomba kuna mandugu zetu wengine pia walichomekewa na maspana zao, kwa sababu hapa ndio wanaweka store, wanaenda wanafanyia kazi. Wao pia waangaliwe. Hawa ni mandugu zetu, sahii hawana kitu ya kufanyia kazi, magari ziko pale, hakuna mtu anaweza operate hata hizo gari. So nakwambia governor, tafuta watu wako wote, tutafutane kama waheshimiwa, tusaidie hawa ndugu zetu. Sasa unajua masomo ni ya muhimu. Kila kitu kinaweza kuwa cha muhimu, lakini masomo kwanza. Na hawa kina mama ambao wamechomekewa vitu zao pia wakuje muangalie kwa utulivu. Nakwambia Mheshimiwa Anthony Kibagendi, hii ni constituency yako. Before hata kitu yote ifanyike, watu waanze kuongea kwa media, watu waanze kuongea kwa media, unafaa kuja mapema na hiyo ndio nimesema ni asante kwa media kwa kukuja, nimesema asante na nimeshukuru sana.
Na hayo ndiyo maoni ya wakazi na wapangaji waliokuwa wamepanga katika nyumba hizi zilizoteketea. Jina langu ni Duke Makori.